Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali zinazojiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Leo nimekusogezea stori hii hapa. Wakati serikali ikiendelea kuhamasisha wananchi kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa corona COVID-19, matumizi ya viungo vya limao, tangawizi na vitunguu swaumu yameonekana kushika kasi katika maeneo mbalimbali jijini Arusha kwa kile kinachoaminika vitu hivyo husaidia kuimarisha kinga ya mwili. Achilia mbali biashara hiyo kuonekana lulu sokoni, lakini kwa sasa imeonekana kuwa maarufu mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, ambapo baadhi ya vijana wanaojishughulisha na biashara hiyo wamesema kwao ni fursa kutokana na uhitaji wa bidhaa hiyo kwa sasa kuwa maradufu ukilinganisha na hapo awali. Nikinukuu, tumeamua kujitokeza kuuza hizi bidhaa kwa kuwa zinahitajika sana na watu hivi sasa wanatumia kujikinga na corona, hivyo na sisi tumeona tusikae bure kutumia fursa hii, amesema Liza Molel, muuzaji. Naye muuzaji mwingine Idrisa Lubeja amesema tumeamua kuichangamkia biashara hii kwa kuwa tumesikia inasaidia kupunguza hatari ya maambukizi ya virusi vya corona, ndio maana tumeamua kuichangamkia. Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wamekiri kwamba kwa sasa limao na tangawizi ni bidhaa muhimu kwao, kwani inaaminika kusaidia katika kujifukiza, ikiwa ni njia ya kujikinga na virusi vya corona. Aidha, tafiti mbalimbali zinaeleza kwamba utumiaji wa limao kila siku una faida kubwa katika mwili wa binadamu kutokana na kuwa na virutubisho na madini mbalimbali kama calcium, magnesium, vitamini C, zinki, potassium, kopa, chuma na protini. Hivi ndivyo ambavyo wakazi wa Arusha wanavyoamini kutumia limao, tangawizi na vitunguu swaumu vinaweza kuwakinga na maambukizi ya virusi vya corona. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.